Bwana Yesu asifiwe sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Sasa hivi well, mimi sina cha kusema sana zaidi ya kufurahi. Kiukweli yani hapa mahesabu yangu ni mengi sana kichwani. Nishapewa bibi yangu. Sina mengi ya kusema, nashukuru sana. Kipaji niwaambie tu wale ambao walikuwa wameshiriki, wote tunaweza na vitu kama hivyo. Opportunities zinapotokea, fursa zinapotokea, usiache kuzifata. Kama mnavyoona vipaji vinavyolipa, hata wewe kesho na kesho kutwa inaweza kukutokea, hata wewe ukapata milioni zaidi ya hii. Kwa hiyo wasanii wenzangu au wale ambao walikuwa wameshiriki, next time. Mabibi harusi. Bibi harusi.
Shoga yake Zaylissa huyo. Linga. Shoga yake mwanangu Twiga.
Hiyo siku sijui. Ehe, hiyo siku sijui kama imeshaelezewa, lakini na mimi sitaki kuielezea, ila tutakuwa pale live. Tutakuwa pale live na nitaimba live. Hamna mambo ya CDC. Yaani ni live. Inapigwa pale live.
Sikia kazi hiyo. Wewe ulikuwa unataka kuuliza msanii mkubwa, ushamuona wa kwanza.
Tutaimba pale live kwa sababu
Wake, acha mambo yako hayo.
ni siku special na tutaifanya kuwa special. Kiukweli wimbo ni mkali sana. Hata mimi mwenyewe nilivyouleta sikuwa nimeupicture katika picture hiyo. Yaani wao wamenisaidia kuona kumbe imetengenezwa katika ukubwa mkubwa sana. Yeah. Mna swali mnaweza mkasema. Lakini swala milioni 50 yangu kama nitafanyia nini?
Swali lipo Nandy.
Aha.
Hakimiliki ya hii nyimbo ni ya nani? Ni ya Haji au na itabaki kwa Nandy? Kwa sababu tumeona umepokea tayari hundi ya milioni 50. Sasa mzigo unabaki unaendelea kuingia kwako au utaiona ikiwa na
Tajiri hana mawazo hayo. Yeye ametaka aburudike.
Hiyo kapewa zawadi.
Ehe, hiyo nyimbo tutasema tarehe ngapi inatoka. Tena bosi, si inatoka kabla ya siku yenyewe.
Kabla siku yenyewe tutailaunch. Nadhani tarehe 17 tutaifanyia nyimbo zima.
17. Yeah, itatoka kwenye all digital platforms.
Yaani hiyo kapewa kama zawadi, asante kwa kumwimbia mzee.
Ni zawadi eh.
Sio kama kanunua nyimbo. Vipi bwana wewe unaharibu shughuli za watu? Wewe unaweza kununua nyimbo wewe?
Jibu haifi.
So
Lakini kwa kuongezea, kuna wasanii kama wawili watatu kusema kweli walikuwa kama ndio finalist wa kushindana na Zai, kama wawili ama watatu. Na nikaa na roho maskini taniua wewe.
Lazima tukae ubavu wako.
Sasa tumeona tutawaalika baadhi ya wasanii wawili au watatu angalau nao wawepo. Sasa sijajua katika ratiba DSTV na Amina wataifanyaje kama nao watapata nafasi ya kuperform, hiyo tutajua, lakini tutawaalika. Katika miongoni mwa watu ambao tutawaalika ni baadhi ya wasanii ambao wamefanya vizuri katika kujaribu na wao kushindana na kumpata mshindi. Kwa hiyo tutawaalika kama ambavyo tutawaalika waandishi. Najua sasa hivi waandishi mnafika wangapi sasa hivi kwenye online TV peke yake mnafika 800. Na mwaliko ule ni mwisho watu 300. Sijui itakuwaje siku hiyo.
Sijui itakuwaje.
Ataamua Doto kama mje au
Sikia kazi. Sasa mimi nataka mje ili umbea wenu uishe hapo. Nyie njoeni tu. Tutafanya juu lakini muone muingie.
basi yangu ndo haya. Zai.
Ah, jamani. Mjukuu wangu zungumza, wewe ndio mwenye shughuli.
labda kwa kumalizia tu tunashukuru DSTV.
Na swali kwa nani?
Maanake shughuli ikienda DSTV nadhani kila mtu anajua kitu gani kinatokea. Kuanzia quality and everything, yani siku hiyo ambao mjahalikwa, jamani mkae macho. Mkae macho kwenye DSTV, yani vibaya sana.
Sawa, mswali kwa mwangalie DSTV, nitakulipieni hela mia DSTV, sawa?
Sababu mambo yanatokea. Yeah.
Sawa, nani?
Yeah.
Mimi ningependa kujua kwa upande wako utaratibu au mipaka yako ikoje?
Huyu.
Kwa mfano labda mtu akatamani kama hivi ambavyo Brother Haji alitangaza kwamba mtu kuna milioni 50 msanii uandike wimbo kuhusu yeye na mpenzi wake.
So wewe kwako kibiashara ikoje? Labda kwa mtu mwingine akatamani pia kitu kama hicho, wewe unaangalia pesa tu au unaangalia pia na title ya mtu husika?
Title vipi tena ndugu yangu? Ushasema ni biashara. Akija tukielewana biashara nitaimba, yani sio single, hata album.
Sisi tunamwangalia yoyote yule, hata wewe njoo tukuimbie, unataka nini? Tunataka milioni 100 wimbo wako wewe, haya njoo.
Kuna swali jingine jamani?
Sasa.